Amekaa mtu mmoja kule, ni dada mmoja ambaye ni mwimbaji. Alikuwa na shilingi 10,000 mfukoni peke yake. Yeye alikuja kwa ajili ya maombi aombewe mkono wake ulikuwa unauma, umeuma muda mrefu sana. Lakini wakati tunapitisha kile chombo kwa ajili ya ile changizo kwa ajili ya ule mkutano, akasikia kitu kinamwambia moyoni, toa hiyo shilingi 10,000. Lakini anasema ndio pekee nilionayo. Ndugu yangu Alila, ulikuwa wakati ule nadhani pale tulikuwa karibu pale wakati huo. Anasukuma, anapingana na kile kitu mpaka shemasi analeta chombo kwake. Akaamua tu akasema nitatoa hivyo hivyo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Akatoa shilingi 10,000. Ile anaitoa 10,000 inadondokea kwenye chombo cha sadaka, mkono ukapona saa ile. Cha ajabu, maana mawazo yalikuwa yanakuja ni hii: huna chakula, huna nauli, si huna nini, yaani vitu vingi vya kutosha kabisa, na ni vitu ambavyo ni reasonable. Wasome na kuambia ni logic. Saa nyingine vitu vya kiroho havitaki logic. Ananisimulia, kumbuka mimi nasimuliwa tu. Anaambia mchungaji, ile nimetoka pale nje, watu wanatoka. Anasema nikashangaa, mtu mmoja wa kule kule ninapoishi anasema, hey, na wewe umekuja maombi? Akasema ndio. Sasa unarudije nyumbani? Akasema naenda kudandia magari. Sasa ingia nikupe lift. Muujiza wa kwanza, wa pili wa zamani. Wa kwanza ilikuwa ni kupona. Anasema tukaenda tukafika mpaka kule Mbagala. Yule mtu akamwambia, nimepigiwa simu ofisini, kesho tunatakiwa twende Zambia kikazi. Sasa hapo kwangu nina misamaki iko hapo, nina sijui viko vitaharibika, maana kule tunaenda mwezi mzima. Si uje uvichukue. Haleluya. Vitu vya kiroho wakati mwingine havitaki logic. Ninyi mlioko hapa, ngoja niwakumbushie kitu kidogo. Mchungaji Ndaturu anakumbuka vizuri, na wale wazee tuliokuwa na mzee Mkwizu, tulikuwa wote kwenye kile kikao chetu cha makambi. Tumeanza makambi hatuna hata chakula. Mnakumbuka vizuri eh? Pesa ilikuwa ni shida kabisa. Niwaulizeni, mlifungaje kambi? Ilibaki. Wale waliokuwepo wanakumbuka kwenye vikao vyetu tumekaa pale kabisa. Hatuna chochote. Mnakumbuka siku ile tukafanya maombi ya ungamo kwa Mungu kabisa, kwamba Mungu tusamee, maana tumeongea kama watu wasio na nini na imani. Tumekusahau unayeweza kulisha watu 1000 kwa mikate mingapi? Tukafanya maombi pale kwenye ile hoteli ya yule ndugu yetu yule bwana. Tulivyoomba tukasema sasa viongozi, twendeni kwa imani. Vikabaki vyakula na kubaki kabisa, na mkagawa na kwa wahitaji. Unasikia? Vilibaki. Niwaambieni, hata makanisa yetu tumeshindwa kuyajenga kwa sababu tunaleta logic kwenye vitu vya kiroho. Sasa tutatoa wapi pesa? Dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Tutafute, tupate tu watu kadhaa wanaojitoa. Mnakumbuka hii sentensi eh? Anasema kazi ya miaka 6 ingefanyika kwa miezi mingapi? 6, kwa watu wachache waliojitoa. Natamani tupate watu ambao wanasema sasa ili kanisa tulibomoe. Tukilipiga chini hili, akili itakuja na baraka zitakuja, tujenge lingine. Lakini kama tukisali kwenye kanisa hilo hilo siku zote, hakuna kutoka nje ya boksi, tutabakia humo humo. Mwanadamu wa jinsi ya asili hawezi kuyapokea mambo ya roho hata siku moja. Hapa naongea na vijana, mmetokea familia maskini, unasikia kuna msukumo wa kwenda kusoma. Achana na habari za kuanza kufikiria ada. Aliyeweka msukumo ndani yako anajua zitatoka wapi. Acha logic. Maana kuna saa utamtegemea mjomba na mjomba atakugeuka. Na kuna saa Mungu anawaondoa wote unaowategemea, usimame peke yako, humuoni mwingine. Acha kulalamika hata kidogo, maana wakiondoka wote unabaki na Bwana katika maisha yako.
Yeye ataibua watu. Mimi nimelipiwa ada na watu ambao sina damu nao hata kidogo. Wakati nasoma Uganda, sina damu nao kabisa. Mungu anawaibua tu, nashangaa kila kitu kimeenda sawa. Nikwambie hata maisha yangu nayoishi sasa unavyoniona hivi, naishi kwa miujiza. Hey. Wewe acha tu wewe. Wewe umewahi kuunguliwa na injini ya milioni 3 alafu kwenye account una 200,000. Alafu unatabasamu tu unauliza bwana utatoa wapi sasa? Bwana ataleta. Hivi huyo bwana anakusikia wewe tu? Wewe. Kwa nini neno halifanyiki kuwa kitu halisi kwenye maisha yetu? Ni kwa sababu tumeleta tafsiri za kibinadamu. Mwanadamu wa asili hawezi kuelewa. Biblia inasema naye neno akafanyika mwili. Maana yake kila ambacho Mungu anakisema kinafanyika kuwa kitu halisi. Haleluya. Haleluya. Mungu amekuletea njozi, ndoto, maono ya kujenga nyumba. Ione ukiwa umeijenga rohoni kabla hujaijenga mwilini. Kama hujanielewa sema rudia. Nilitoa mfano huu kuhusu wale ambao walifuatilia kwenye programu ile ya Kahama. Nilitoa huu mfano nikasema hivi, najaribu kwa kadri ya neema Mungu anaonipa kuwafundisha watoto wetu wakuwe na hiki ninachokifundisha. Najaribu sana inavyowezekana. Sasa huyu mkubwa siku moja nikawa namfundisha jinsi Mungu anavyofanya kazi. Nikamwambia usimwekee Mungu maswali ataletaje, hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni kumuomba, muache afanye. Siku moja alikuwa anatamani kupata tablet fulani hivi. Sasa akaichora ile tablet. Nimwambia njia nyingine ni kuchora na kuiona, alafu amini Bwana amekupa. Akaichora vizuri akaweka chumbani kwake namna hiyo anapolala. Kwa kumbe kila akiamka anaiangalia tablet yake pale. Kwa imani. Sasa kwa kuwa Mungu ana watu wengi, nikaenda Marekani kufanya uamsho. Niko kule tunakaribia kumaliza, dada mmoja akanifuata. Ni Mtanzania. Akaniambia, nimeandaa zawadi za watoto wako, nitakuletea siku fulani. Akazileta, akampa rafiki yangu ambaye tuko naye kule. Alipompatia, jioni nafungasha vitu, napekua nakuta tablet. Nikaweka vizuri, nikafunga, nikaondoka nayo. Kufika nyumbani namkabidhi Junior. Zilikuwa mbili, moja ya mtoto mdogo na nyingine mkubwa ambaye ni Junior. Baadaye naambia baba nikwambie, nikamwambia yeye, hiki ndicho exactly nilichokiona hapa kabla hakijatokea. Nikamwambia unamaanisha nini? Sema twende chumbani ukaona. Kuingia chumbani kuangalia, nakuta amechora karatasi na tablet. Ameweka pale. Sikiliza. Kabla hujapona, naongea na wewe nafikiri hapa sasa. Jioni ukiwa umepona tayari. Kile kitabu cha Njia Salama, Ellen White anasema usisubiri mpaka uone kila kitu kimekaa sawa. Anasema lakini sema, amini. Maneno mawili. Sema na umeona neno Sema alafu amini, itatokea. Mtu wa pili ni mtu wa kiroho. Haleluya. Andika Wakorinto wa pili, wa kwanza 2:16. Mtu wa kiroho ana uhusiano mkamilifu na halisi na Mungu. Tunakuwa na nia ya rohoni. Naomba hapo usikie kidogo jinsi ilivyo. Naamini kila mmoja ananitazama sasa, au naandika. Sitaki point ikupite. Mungu ni roho, tuko sawa sawa? Nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na mtu wa rohoni anayaona mambo katika macho ya rohoni.
Haleluya. Nakupa mfano. Niongee na wanafunzi kidogo au na wazazi. Mtoto wako form 1 alikuwa anafanya vizuri. Form 2 alikuwa anashika namba ya kwanza. Ghafla hapo katikati hapo ana drop. Kama hujaelewa utaanza kumchapa ukidhani ya kwamba ana kauzembe fulani. Lakini ukikaa na kuongea naye vizuri, nakwambia nikiingia darasani nikiangalia kule naona nyota nyota namna hii. Mzazi mwenye macho ya rohoni anajua hii vita ni ya kiroho na sio ya kimwili. Haleluya. Utamuita mtoto wako, nisikilize kidogo. Acha habari ya kusema ngoja nitafute mchungaji, ngoja nitafute mwinjilisti. Mbona unakimbia sana? Cha kwanza mwite mtoto wako, mpeleke mbele za Mungu wewe kwanza. Mume wako alikuwa yuko vizuri, amebadilika ghafla. Acha kwanza kusema naona amekuwa na watu wengine ndio maana amekuwa hivi. Kuna jambo utaliona katika macho ya kiroho. Ingia kwenye maombi. Mama nisikilize, naongelea ndoa hapa kidogo. Mume wako ulikuwa unamuona vizuri, lakini ghafla mambo yameanza kubadilika. Akiwa mbali unammiss, akiwa karibu ila unasikia anakuja tu, hasira zinapanda, zimetokea wapi hujui. Ona kwenye macho ya rohoni, hiyo ni vita ya kiroho. Ingia kwenye maombi. Mungu atusaidie sana. Mtu wa rohoni anayachukua mambo kiroho na anayaona. Na unasema mchungaji, nitakuwaje mtu wa rohoni? Ni kuhitaji kuwa hivyo. Haleluya. Ni kuomba uwe hivyo. Na Roho wa Mungu atakubadilisha ili uwe hivyo. Unajua kupenda kusoma neno la Mungu sio hali ya asili, ni hali ya rohoni. Ukijikuta hupendi kusoma neno, jua ugonjwa umeingia. Ni sawa na mtu mwenye malaria anakataa chakula. Ukijikuta maombi yanaanza kupungua, acha kujilaumu, jua kuna shida imeingia. Mwambie Yesu, niponye roho yangu ili nianze kuwa na appetite za kiroho. Mtu wa rohoni anamsikia Mungu anaposema na yeye. Na usije ukadhani kwamba itatokea usiku mmoja kila kitu kitakaa sawa, utaanza kuwa mtu wa rohoni, unaanza kusoma neno, unaanza kuwa mtu wa maombi ndani ya usiku mmoja. Hapana, ni hatua kwa hatua. Utaanza hatua ya kwanza, utaingia hatua nyingine. Mtu wa rohoni akitukanwa, nimesemaje? Huwezi kumwona akijibu kwa sababu anayaona mambo katika macho ya kiroho. Unasema pastor, sijakuelewa hapo. Nenda kamuulize Yesu, atakwambia. Siku moja Petro alimwambia Yesu, hayatakupata wewe, akamkemea kabisa. Yesu akasema, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Huyawazi mambo ya Mungu, unawaza ya duniani. Kwa nini aseme nenda nyuma yangu Petro? Akasema nenda nyuma yangu nani? Ni kwa sababu kuna watu watakuja kukutusi, kukutukana, sio wao, ni roho iliyoko ndani yao. Tunaelewana hapo eh? Kuna mtu atakuja kukusengenya. Utasikia fulani amekusema ABCD, anasema we uko hivi na hivi na hivi na hivi, maneno mengi. Kama hutaona tukio hili kiroho, utaanza kupambana na fulani. Mungu atusaidie sana. Siku moja kuna mtu alinifanyia ubaya. Sasa nikawa nimekaa naye tunakula chakula. Rafiki yangu mmoja akaona lile tukio, akaja akanongoneza, akaniambia, hivi hujui kwamba yule mshenzi ndio huyu? Nikamwambia najua. Baadaye tukaendelea. Kesho yake tumekutana, anashangaa, namwambia lalo, njoo njoo njoo. Nina maziwa mtindi, najua wewe unapenda. Sasa na chupa mbili hapa, nikupe moja. Nikampa. Yule jamaa akanifuata tena akaniambia, sikia nikwambie, mimi nakuheshimu sana, lakini unafiki wa design hii mimi siuwezi. Nikamwambia kwa nini? Akasema, si nilikwambia kabisa na mnajua kabisa ni yeye. Na kuna siku umesikia wewe mwenyewe kabisa anakusema.
Tuko ndani siku ile nikakwambia niende kumziba mdomo hapo hapo, ukaniambia acha. Nikamwambia sikiliza, sio yeye. Sio yeye, wakati nimesikia kabisa nikamwambia tulia. Hakuna mwanadamu anayeweza kunishambulia hivi. Mimi sina ugomvi na yeye. Hatujakosana popote huyu bwana. Ila kwa kuwa roho iliyoko ndani yangu inaitesa roho iliyoko ndani yake, ile roho imetusi roho iliyoko ndani yangu. Hajanitusi mimi, amemtusi Mungu aliyoko ndani yangu. Na mimi siwezi kumtetea Mungu, nimemwacha ajitetee mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo kuna saa atasema mjinga huyu, mnafiki, mbona anamchekea? Unamchekea kwa sababu wewe umejua yule sio adui yako. Haleluya. Mtu wa rohoni anaweza kubeba hili. Mtu wa asili anakuambia akikutukana mpe hapo hapo. Tena kuna wengine ambao wameshaingia kanisani lakini hawajampokea Yesu. Anakuambia yani alivyonitukana nikasema huyu hajui enzi zangu, ngoja nimpe kidogo. Mungu atusaidie sana. Hey. Mtu wa tatu ambaye hawezi kulifanya neno lifanye kazi kwenye maisha yake ni mtu wa mwilini. Nimesema ni mtu gani? Mtu wa mwilini. Andika tu Wakorintho wa kwanza 3:1. Mtu wa mwilini yukoje? Ana uhusiano, sikiliza vizuri. Kama umeshaandika sema nikusome, maana hii ni nzito kweli kweli na hii inakumba wengi tulioko humu ndani. Sikia. Ana uhusiano wenye hofu. Umesikia hiyo eh? Uhusiano wenye au uliogawanywa pamoja na Mungu. Andiko linasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Mungu atusaidie tuelewe hii. Ana uhusiano uliofanya nini? Uliogawanyika au wa nini? Wa hofu. Akitoa zaka na sadaka, ukimuuliza kwa nini unatoa zaka na sadaka kwa uaminifu, anakuambia hey, mahubiri niliyosikia. Ehe, yalisemaje? Yalisema kuna nondo na kutu zinakula, alafu kuna chuma ulete, nao wanaweza wakaja kuchukua nini? Sasa nimeamua nitoe zaka ili kuzuia nondo na kutu na chuma ulete. Kwa hiyo ni mtoaji wa zaka na sadaka, lakini kwa sababu ya nini? Hofu, anaogopa. Sasa unasema mchungaji, mbona ndivyo mnavyotufundisha? Na ukute mchungaji anayejua kukoleza sasa. Anakoleza, anakuambia mpendwa, kuna jini anakuja kuchukua pesa. Unasema ya. Sasa sikia nikwambie. Juzi juzi wakati niko Kahama niliongea kitu kikazua mtafaruku mkubwa kabisa nilipokuja kwenye zaka. Lakini baadhi wakanielewa, nikarudia tena. Nikawaambia hivi, ndugu zangu, zaka sio sheria. Ndio maana katika amri 10 za Mungu hutaikuta. Ndio maana hatufuti ushirika mtu kwa kutokutoa zaka. Lakini akizini, akiiba, pakawa na ushahidi, akaabudu sanamu, ushirika wake unabaki. Watu wakashtuka, sasa mbona mchungaji anarahisisha mambo? Nikamwambia si rahisishi, ila nakwambia ukweli. Zaka haina uhusiano wowote na agano la Musa. Kama ingekuwa hivyo, tungeiona ikitolewa kwa mara ya kwanza kwenye agano la Musa. Lakini tunamkuta Ibrahimu anatoa zaka kabla Musa hajatokea. Tunaanza kuelewana sasa. Tunamkuta Yakobo anatoa zaka kabla Musa hajazaliwa. Sasa maana yake nini? Nenda kaangalia utoaji wao, ndipo utaelewa. Walikuwa hawatoi kwa hofu. Ibrahimu anasema hivi, Bwana amenilinda katika vita yangu, Nami nimerudi salama. Kwa kuwa ni yeye, nampa kilicho chake. Tuko sawa sawa? Nikamwambia watu hivi, mtu anayekula zaka ya Mungu ni mtu ambaye anasema hivi, nilipata mali hizi kwa nguvu zangu. Kwa lugha nyingine, naye anajiita Mungu. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hivyo hivyo. Lakini mtu ambaye atasema, utajiri wote nilio nao, ng'ombe nilio nao, mali nilio nayo, duka nilio nalo, mashamba, sikupata kwa nguvu zangu, ni yeye. Mungu, asante, na kurudishia vilivyo vya. Ninyi ni mashahidi ndugu zangu. Usije ukajidai kwamba we ni mjanja sana. Hapa tulipo tuna oksijeni ya kutosha, ndivyo sivyo? Lakini kuna watu wako hospitalini wameshindwa kuivuta hii, inabidi wawekewe. Tuko sawa? Wakati nasoma ubongo na tabia, niliogopa nikasema, hivi kumbe sisi ni vidogo kiasi hiki. Yaani kuna sehemu kwenye akili yako hapo, Mungu akigusa tu takwa, yani kwa ncha tu ya sindano ta, unacheka mpaka kesho. Na ukiulizwa unacheka nini, unasema nasikia tu kucheka. Hatuna kitu sisi. Hamjai kuona watu wamekosa usingizi mpaka anakunywa dawa? Kumbe hata usingizi ni baraka. Hadi kwenye kitabu cha Mhubiri anasema kula na kunywa ni karama. Yaani kuna ambao wanavyo lakini karama hiyo. Wewe hujawahi kuona watu wana hela zao lakini watoto wao hawali, mpaka wanatafutiwa dawa. Nenda kakutane na wakijiji wawekee hapo. Mpaka unaambia hey, jamani basi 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 basi. Tunaweza kuelewana sasa. Mimi ni mchungaji. Zaka mnayotoa inakwenda kulipa mchungaji, si ndio hivyo? Lakini mimi pia natoa zaka. Kwa nini? Ni kwa sababu zaka sio ya kwangu, ni ya Mungu. Na mimi nadaiwa na Mungu kama unavyodaiwa wewe. Maana yake ni hii: nikimpelekea Mungu zaka, nimemwambia akili yote ulionipa ya kuongea na watu mimbarani haitokani na shule niliyosoma. Haleluya. Ni wewe ndiye umenipa. Ana uwezo wa kunifanya mimbarani hapa sasa hivi hapa nikasahau somo, nikabakia tu eze nini hii, vimefutika vyote. Tunaanza kuelewana sasa. Sasa unakuta kuna saa tunajisahau, unaanza kusifia mimi. Wewe nani? Hivi yeye akiamua dakika moja tu, akaamua tu hapa sasa hivi hapa tap, anisababishe kule kote nione maji, sioni watu. Ala, unaanza kuogelea hapo na kushika watu sasa. Siku ukijua kwamba mali zote ulizo nazo ni za kwake, utampa heshima yake. Tunaanza kuelewana sasa. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ndio sababu wakati mwingine mimi unaweza ukanielewa vibaya wakati mwingine, sema huyu mchungaji amekuaje? Nikikuta mtu yuko kanisani amepiga magoti yake anaomba, analia, sitaki kumuingilia. Maana sijui yeye na baba yake wana mazungumzo gani. Sitaki kumwambia sasa naona analia hapa kanisani. Hapana, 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 hapana. Sitaki kabisa Kuingilia mazungumzo yake kabisa. Kila mtu anajua kuna saa Roho anaweza kukufunulia kitu ukajikuta machozi yanatoka. Hata ukiulizwa unalia nini, huwezi kumweleza huyu, maana yuko mwilini, hawezi kuelewa vitu vya rohoni. Mungu atusaidie. Anasema mtu wa mwili ana uhusiano na Mungu, lakini uliojaa kitu gani? Hofu, woga. Ukimwambia Bwana, inatakiwa twende kanisani, watakuja wawili watatu. Waambie sasa wamesema inakuja corona part 2. We, watu wataja, Mungu niepushie baba. Woga. Ukihitaji neno lifanye kazi, kuwa na mahusiano na Mungu ya upendo yanayosukumwa na kumpenda na kumtambua. Naomba tusimame. Naomba hilo box lije hapa mbele. Naomba ndugu Alila uje hapa na dada yangu hapo. Wewe. Hawa watatuombea leo na mimi nitamalizia. Amini ya kwamba hiki ambacho tunakwenda kuomba, leta hapa kabisa ndugu yangu. Hiki ambacho tunakwenda kumwambia Bwana leo kitafanya kazi kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Sijajua kwa msongamano uliopo kama tunaweza kupiga magoti. Yesu anasema wewe una nguvu.
Je, mwanangu,
Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiwa aliondoa. Kabla hawajaanza kuomba, ataanza dada yangu hapa, atakuja Alila, alafu nitamalizia. Kabla hawajaanza kuomba, na kuomba ukiwa umepiga magoti yako sasa hivi, omba ujazo wa Roho Mtakatifu ili Mungu akutoe katika yale makundi ya mtu wa asili na mtu wa mwilini, akuingize kuwa mtu wa rohoni. Ukiwa mtu wa rohoni, kila neno la Mungu likisemwa utaliamini na litabadilika na kuwa kitu halisi. Na kuachia dakika chache uombe. Ukisikia wimbo tena, sitisha maombi ya moyoni, ndipo tutaingia kwenye maombi ya sasa hivi. Sasa omba kimoyomoyo sasa. Katika wenye dhambi ndimi wa ila Yesu, ila Yesu akaja kwa dhambi, kwa dhambi alikufa, akamimina damu, akamimina damu, ni upate uzima.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa ujumbe wa leo tumeusikia. Tunakuomba Roho wako Mtakatifu akawe katika maisha yetu. Utusamehe kwa kuto kukuamini Mungu wa mbinguni. Zaidi ya yote tuongezee imani. Na tunaamini ya kwamba baada ya siku 10 hizi za maombi, tukijitoa kikamilifu, kila mmoja atashuhudia mambo makuu na ya ajabu uliyotenda katika maisha yetu. Tufundishe kulisikia neno na kulitendea kazi katika vitendo. Asante kwa ajili ya mjumbe uliyemtuma. Endelea kumtumia, endelea kumbariki na kumtakasa katika maisha yake. Anapitia changamoto mbalimbali, vita mbalimbali ambazo mwovu shetani anampiga kwa kuwa hataki kufanya kile kitu ambacho watu wako wanataka kukiamini. Hivyo Mungu msaidie. Endelea kumjaza Roho wako Mtakatifu. Kila anapotembea akafanyike kuwa mbaraka. Asante kwa sababu umetusikia. Tunakushukuru kwa sababu umetujibu. Kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu mwema mtakatifu, asante kwa sababu ya mbaraka wa jioni ya leo.
Amen.
Tunakushukuru kwa sababu ya mbaraka wako wa siku hizi 10 za maombi. Tumeuona wema wako katikati yetu.
Yes.
Baba na Mungu wetu mfalme, asante kwa sababu ya wema wako. Jioni ya leo tunakuja mbele zako tena. Wewe umesema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Kabisa.
Na Baba, tuko mahali hapa kuthibitisha hilo kwa sababu pasipo wewe kiukweli hatuwezi kufanya neno lolote.
Kabisa.
Wana na binti zako wameandika maombi yao, wameyaweka katika boksi hili. Wewe ujuae kusoma mioyo yetu, ninakusihi jioni ya leo kasome maombi haya na ukayajibu yote ili jina lako liweze kutukuzwa.
Yes. Amen. Amen.
Utakachokifanya jioni ya leo, Baba, hakuna mwanadamu atakayechukua utukufu, bali utukufu wote una wewe uliyeyajibu.
Yes. Amen.
Neema yako ikaendelee kuwa pamoja nasi. Mtumishi wako Mchungaji Mbaga pamoja na wachungaji wote wanaotuhudumia, umewatumia kwa namna ya pekee katika maombi haya.
Yes.
Baba, ninakusihi ukazibariki familia zao.
Amen.
Wabariki waingiapo, wabariki watokapo. Endelea kuwaneemesha ili ya kwamba jina lako liendelee kutukuzwa katikati ya maisha yao.
Mm-hmm.
Asante kwa sababu umetenda. Baba, umesema ya kwamba nami nitawapa moyo wa nyama, nitatoa moyo wa jiwe ndani yenu, nitawapa moyo wa nyama. Jioni ya leo tunaomba ukatuhamishe kutoka watu wa mwilini na watu wa tabia ya asili, tukawe watu wa tabia ya rohoni.
Amen.
Na utakavyofanya hivyo, mambo yetu mengi ambayo yawezekana mengine tumeandika hapa ni kwa sababu tu hatujao watu wa rohoni. Kama kuna mbaraka tunaokuomba katika siku hizi 10, ni ujazo wa Roho wako Mtakatifu.
Haleluya.
Neema yako ikawe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Baba, asante kwa kuwa umesikia. Asante kwa kuwa unakwenda kutenda. Ninakusihi mfalme wa amani, wote walioko hapa na ambao wanatufuatilia, wazungushie wingu la baraka sasa. Wajaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Wazae kwa mara ya pili. Yule ambaye bado nafsi yake ilikuwa mbali nawe, mrejeshe. Ule muujiza uliomtendea Nikodemo wakati wa usiku, ukautende kwa mtu fulani, akajikute amebadilika kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba ulinzi kwa mali zao. Ninaomba ulinzi kwa ajira zao. Ninaomba ulinzi kwa familia zao. Ninaomba ulinzi kwa kila kitu chao. Ninatambua kabisa kuna kitu leo ambacho adui amepanga kwa mtu fulani, lakini hili ombi umelisukuma ili kuzuia jambo hilo, na tutapokea ushuhuda huo. Ninakusihi, kama kuna watu wamepanga madhara popote, wajaze woga mkubwa, wasogee katika maeneo hayo. Ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu. Ninakutukuza kwa kuwa utatenda zaidi ya haya. Hata maombi ambayo yataendelea baada ya hapa, ile ibada ikawe na utukufu mwingi, watu wakakuone wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amen.